بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa zetu za asira an-nabawiyya kupitia kitabu Nuurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad ibn Afifi al-Bajuri al-Khudhari rahimahullahu ta'ala. Na leo tutaanza na as-sanatu ar-rabi'a, sariyatu Abi Salama, as-sanatu ar-rabi'a min al-hijra an-nabawiyya. As-sanatu ar-rabi'a, mwaka wa nne baada ya kumaliza matukio ya mwaka wa tatu. Al-muallif rahimahullahu ta'ala anatutajia hapa matukio yaliyotokea mwaka wa 4 Hijiria. Tukio la kwanza miongoni mwa matukio hayo ni sariyatu Abi Salama, kikosi cha Abu Salama ibn Abd al-Asad al-Makhzumi, kikosi cha Abu Salama ibn Abd al-Asad al-Makhzumi. يقول في بدء السنة الرابعة، katika mwanzo wa mwaka wa 4, balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, zilimfikia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Tulaihata wa Salamata ibn Khuwailid al-Asadiyayn yad'uwani qaumahuma, kwamba Tulaiha na Salama watoto wawili wa Khuwailid wenye kunasibishwa na Bani Asad, yad'uwani qaumahuma, wanawaita jamaa zao Bani Asad ambao ni Bani Asad, liharbihi alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya kumpiga vita Mtume alayhi salatu wassalam. Huyu Tulaiha na Salama, Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi na Salama ibn Khuwailid al-Asadi walifanya kampeni ya kuwaita Banu al-Asad ili kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Habari zikawa zilipomfikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadaa Aba Salamata ibn Abd al-Asad al-Makhzumi radiyallahu anhu wa aqada lahu liwa'an, akamuita Abu Salama ibn Abd al-Asad al-Makhzumi na akamfungia yeye bendera. Waqala lah, na akamwambia sir hatta tanzila arda Bani Asad ibn Khuzaimata, nenda mpaka utakapofika katika ardhi, katika nchi ya Bani Asad ibn Khuzaima, faaghir alaihim, washambulie. Ukifika hapo washambulie. Wa arsala ma'ahu rijalan, na akapeleka pamoja na yeye watu, yani kundi la watu kwamba waende naye. Fasara fi hilali al-Muharram hatta balagha Qatana, wakenda katika mwezi wa Muharram mpaka wakafikia katika mahali panapoitwa Qatan, ismun lima'in min miyahi Bani Asad, ni mahali penye maji pale, chemchemu ya maji.
ambayo wanayatumia watu wa kabila la Bani Asad. Faaghara alaihim, akawashambulia. Faharabu min manazilihim, wakayakimbia makazi yao. Wawajada Abu Salamata ibilan washaan, akapata Abu Salama ngamia, au akawakuta Abu Salama akawakuta ngamia na mbuzi. Fa akhadhaha, akawachukua. Washaan, mbuzi na kondoo. Fa akhadhaha, akawachukua. Walam yalqa harban, na hakukutana na mapigano. Warajaa baada ashrati ayamin min khuruji, na akarejea baada ya siku 10 tangu kutoka kwake. Kwa faraja'u salimina ghanimin lam yalqau harban. Naam. Sariyatu Ibn Unais al-Juhani, kikosi cha Ibn Unais al-Juhani, Abdullah ibn Unais. Na hii ilikuwa ni katika siku ya 5 katika mwezi huo huo wa Muharram mwaka wa 4. Mtume صلى الله عليه وسلم alitiwa habari kwamba Khalid bin Sufyan al-Hudhali, kama anavyoeleza, wa fi bad'iha aidan, na katika kuanza kwake vile vile, balaghahu alayhi salatu wassalam anna Sufyan ibn Khalid ibn Nubayh al-Hudhali, kwamba Sufyan ibn Khalid ibn Nubayh al-Hudhali almuqima bi'Urana, mwenye kufanya ukazi, mwenye kukaa huko Urana, yajma'u aljumua liharbihi sallallahu alaihi wasallam, anakusanya jeshi kwa ajili ya kumpiga yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa arsala lahu Abdullah ibn Unais al-Juhani wahdahu liyaqtula, akamtuma kwenda kwake Abdullah, akamtuma fa arsala lahu, akampelekea yeye Abdullah ibn Unais al-Juhani wahdahu liyaqtulah, limpeleka Abdullah ibn Unais hal peke yake ili akamuue. Fastadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuomba idhini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yataqawwala, kusema uongo. Ya Rasulullah, niruhusu mimi nizungumze uongo, nidanganye ili nitimize jambo hili. Hata yatamakkana, ili apate nafasi ya huko kumuua. Faadhina lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu, akamwambia sawa, sema unachokiweza wewe katika kulitimiza hili. Waqala intasib li Khuzaa, na akamwambia jinasibishe na kabila la Khuzaa. Yeye ni Hudhali, lakini ukiulizwa wewe ni mtu wa kabila gani, sema mimi ni katika Bani Khuzaa, usiseme mimi ni Hudhali. Fakharaja li khamsin khalawna min al-Muharram, akatoka kwa siku 5 tangu kupita Muharram, ilikuwa ni tarehe 5 sasa hivi. Walamma wasala ilayhi, alipofika kwake, qala lahu Sufyan, alimwambia yeye Sufyan, Sufyan bin Khalid al-Hudhali, akamwambia mimman ar-rajul, alimuuliza ni kutokana na kabila gani wewe mtu? Mimman, watokana na nani wewe? Ar-rajul, mtu wewe watokana na kabila gani? Qala min Khuzaa, akamwambia mimi natokana na kabila la Khuzaa. Akalificha ile kabila lake la Al-Juhani kwa sababu alipewa ruhusa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema sami'tu bijam'ika li Muhammadin faji'tu liakuna ma'aka, nimesikia kukusanya kwako watu kwa ajili ya kumpiga vita Muhammad, kwa hiyo nimekuja ili niwe pamoja na wewe. Sami'tu bijam'ika aljumu'a au sami'tu bijam'ika li Muhammadin, nimesikia habari za kukusanya watu, kukusanya kwako watu kwa ajili ya kumpiga Muhammad.
Fajitu liakuna ma'aka, nikaja mimi ili nipate kuwa pamoja na wewe, nimekuja kuunga mkono. Faqala la ajal, kamwambia nda sawa, inni la fil jam'i lahu, hakika mimi niko katika kumkusanyia watu yeye, kusanya watu kwa ajili yake, kumpiga vita yeye. Famasha Abdullah ma'ahu wa haddathahu, akenda naye, akenda Abdullah pamoja naye na akawa anamsimulia. Sasa huyu Abdullah bin Unais akawa anamsemesha, anamsimulia, anampa story. Wa Sufyan yastahli hadithahu, na hali ya kuwa Sufyan anayaona matamu maneno yake, sikia raha vile anavyosimuliwa na Abdullah bin Unais. Pewa habari kija hii habari hii, mara aona raha tu, ala kumbe ndio hivyo, alafu ikawaje, amweleza habari tu, naye mwenyewe afurahi tu. Falamma intaha ila khibaihi, alipofikia kwenye hema lake, tafarraqa an-nasu anhu, walitawanyika watu kumwacha yeye, watu wote wale wakaondoka, kila mmoja akaenda sehemu yake. Yule Sufyan bin Khalid ambaye ndiye kiongozi wao akaingia kwenye hema lake. Fajalasa ma'ahu Abdullah hatta nam, akakaa naye Abdullah mpaka akalala. Akazungumza naye mazungumzo, mara muona amelala. Faqama wa qatalahu, akasimama akamuua kirahisi tu. Faqama wa qatalahu, akasimama akamuua. Thumma irtahal, kisha akaondoka, hatta ata almadina, mpaka akafika Madina. Walam yalhaquhu at-talabu, na hakuja mkuta yeye, hajakutana yeye kutafutwa, kule kutafutwa hakukumpata yeye, watu wametafuta hawakumpata, wajue kwenda wapi. Wakafa Allahu almu'minina alqital, akawatosha Allah waumini na mapigano. Maana yule kiongozi ameuawa, nyoka amekatwa kwenye kichwa chake, خلاص kadhia imeisha. Naam. Sariyatu Raji', kikosi cha Raji', ar-Raji' fi safar wa fi safar arsala alayhi salatu wassalam 10 rijal uyunan ala Quraish. Na katika mwezi wa Safar alipeleka mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam watu 10 ambao ni majasusi dhidi ya Makureishi kwa ajili ya kwenda kupeleleza Makureishi. Ma rahti Adali wal Qara, wakiwa pamoja na kikundi cha Adal na kabila la Qara, kabila la Adal na kabila la Qara, makabila mawili. Alladhina ja'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ambao walikuja kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, yatlubuna man yufaqihuhum fi ddin, wanamtaka ambaye atawafundisha wao dini, wanamtaka mtu ambaye atawafundisha wao dini. Ya Rasulullah, tupe mtu sisi akatufundisha Uislamu, sisi hatuujui. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amara alaihim Asim ibn Thabit al-Ansari, na akamfanya amiri juu yao Asim ibn Thabit al-Ansari. Fakharaju yasiruna al-laila, wakatoka wanatembea wakati wa usiku. Wayakmununa an-nahara, na wanajificha katika wakati wa mchana. Hatta idha kanu birraji'i ghadara bihim ulaika ar-rahtu, mpaka walipofika walipokuwa pale ar-raji' waliwafanyia khiana wao hao watu, hicho kikundi cha watu kiliwafanyia khiana wao. Wadallu alaihim Hudhailan, wakawafahamisha dhidi yao juu yao watu wa kabila la Hudhail, wakawaambia watu wa Hudhail hao ni Waislamu wamekuja kutoka kwa Muhammad hao. Qauma Sufyan ibn Khalid al-Hudhali, jamaa wa Sufyan ibn Khalid al-Hudhali, Sufyan ibn Khalid bin Nubayh al-Hudhali alladhi kana qatalahu Abdullah ibn Unais, ambaye aliuawa, alimuua yeye Abdullah ibn Unais.
Fanafaru ilayhim, wakawakimbiza, fima yaqrub min mi'atay ramin, kwa kiasi cha kukurubia watu wanaokurubia wapiga mishale 200, wakawakimbiza watu wanaokurubia 200 wapiga mishale. Waqtafau atharahum hatta qarubu minhum, na wakafuata nyayo zao mpaka wakawakaribia. Waqtafau atharahum, na wakafuata nyayo zao, hatta qarubu minhum, mpaka wakawakaribia. Falamma ahassa bihim rijalu sariya laja'u ila jabalin hunak, walipowahisi walipowatambua wao watu wa kile kikosi walikimbilia kwenye jabali lilikuwepo hapo. Faqala lahum al-a'da'u, wakawaambia wale maadui wakawa wanawaambia Waislamu, inzilu walakumul ahdu alla naqtulakum, shukeni mtakuwa mna nyinyi ahadi ya kutokuwaua nyinyi, hatutawaua, tuwapa ahadi kwamba hatutawaua. Na watu wa Arabu walikuwa ni watu wenye ahadi za kweli, hawafanyi ghadri, hawakuzoeleka na tabia hiyo. Mtu akichukua ahadi basi anaitekeleza. Kwa inzilu, shukeni, walakumul ahdu, namna nyinyi ahadi, alla naqtulakum, ya kutokuwaua. Fanazala ilayhim thalathatun ightaru biahdihim, wakawashukia wao watu watatu ambao walighurika na ahadi yao, walipata ghurur, walihadalika na ile ahadi. Waqatalahum albaqun, fanazala ilayhim thalathatun ightaru biahdihim, walishuka kwao watu watatu walioghurika na ahadi yao. Waqatalahum albaqun, na wakapigana na wao waliobakia. Wamahum Asim ghaira radhina binnuzuli fi dhimmati mushrikin, na hali ya kuwa pamoja na wao Asim, ghaira radhin, si wenye kuridhia, au hali ya kuwa si wenye kuridhia, binnuzuli fi dhimmati mushrik, kushukia katika dhimma ya mushrik. Walamma raa thalatha alladhina sallamu aina alghadri, walamma raa thalathatu alladhina sallamu aina alghadri, walipoona wale watatu waliojisalimisha aina alghadr, dhati ya hada, dhati ya khiana, imtana ahaduhum, alijizuia mmoja wao. Maf'uli walamma raa thalatha ru'ya basariya ba. Kwa hiyo walamma raa thalathatu aina alghadri, sawa. Kwa hiyo jumla alladhina sallamu ni i'tiradhia kwa ajili ya tawdhihi hapo ya hao watatu, sawa. Wakati walipoona wale watu watatu ambao walijisalimisha dhati ya khiana, ile khiana yenyewe hasa kwamba hapa pana khiana, imtanaa ahaduhum, alijizuia mmoja wao, alikataa mmoja wao, faqataluhu, wakamuua. Wa amma lithnani faba'uhuma bimakka, ama wale watu wawili wengine waliobakia waliwauza Makka. Mimman kana lahu tharun inda almuslimin, kuwauzia wale ambao walikuwa wana kisasi kwa Waislamu. Wajua hawa watu wa Maka wana visasi na watu fulani, kwa hiyo huyu alimuua babake fulani, basi tumuuzie yeye. Na huyu katika vita vya Badri alimuua fulani, basi wewe wauzwa kwa mtu huyu ambaye ni adui, ana kisasi na wewe. Kwa hiyo hawa watu wawili wakaenda wakauziwa watu ambao wana visasi na wao. Wa hunaka kutila, na huko waliuawa. Waqad qala ahaduhuma, na alisema mmoja wao, wa huwa Khubayb ibn Adi, naye ni Khubayb ibn Adi. Khubayb ibn Adi wakati amepelekwa pale kwa ajili ya kuuawa, amesulubiwa, akasema wa hina aradu qatlah, wakati walipotaka kumuua, akasema walastu ubali hina uqtalu muslima, na sijali, sikuwa ninajali wakati nitakapouliwa hali ya kuwa ni Muislamu. Maadamu mimi nitakufa Muislamu, sijali mimi nitakapouliwa. Ala ayi jambin kana fillahi masra'i, Kwa ubavu wowote ule utakuwa kwa ajili ya Allah ndio maangukio yangu. Nitauliwa kivyovyote vile, nitaangukia wapi hilo silijali, maadamu mimi ni Muislamu, siogopi, sijali. Lastu ubali, sijali mimi, sikuwa najali. Hina uqtalu muslima, wakati nitakapouawa hali ya kuwa Muislamu, ala ayi jambin, kwa ubavu wowote ule, kana fillahi masra'i, umekuwa kwa ajili ya Allah maangukio yangu. Wadhalika fi dhati ilahi, na hilo ni kwa ajili ya dhati ya Allah. Wa in yasha yubarik ala awsalin, na akitaka Allah atabariki, yubarik ala awsal, atavibariki viungo, shilwi mumazzai, vya mwili vyenye kukatwakatwa. Alianza laqad ajma alahzabu hawli wa allabu qabailahum wastajma'u kulla majma'i وقد قربوا أبناءهم ونساءهم وقربت من جذع طويل ممنع إلى الله أشكو غربتي بعد كربتي وما جمع الأحزاب لي عند مضجعي فذا العرش صبرني على ما يراد به فقد بضعوا لحمي وقد بؤس مطمعي وقد خيروني الكفر والموت دونه فقد ذرفت عيناي من غير مدمعي ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله في الله مصرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزع. Akasema maneno hayo wakati anataka kusulubiwa. Lakini pia yule Abu Sufyani akamwambia, ayasuruka anna Muhammadan indana nadribu unuqahu wa annaka fi ahlik, je, utafurahi lau kwamba Muhammad angekuwa tuko naye hapa tumchinja na wewe uko nyumbani kwa ahli zako, utaonaje? Anaulizwa Khubayb kabla ya kuuawa kwake. Faqala la wallahi ma yasurruni anni fi ahli wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi. Nasema hapana, wallahi sifurahi mimi kuwa niko kwa ahli zangu na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuko katika mahali pake hapo anapatwa japokuwa na mwiba tu utakaomuudhi, wachilia mbali kuja hapa achinjwe mimi nipone. Huko aliko mwiba tu sitaki umsibu. Mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tadhhiya ya hali ya juu kwa masahaba hawa alkiram kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha wakamsulubu, wakamtundika, wakamweka mtu ambaye atakuwa anamlinda pale. Kwa hiyo baadaye wakamzika, yani wakamuua. Na anasemekana aliyemuua ni Uqba ibn al-Harith. Na Uqba huyu Khubayb ibn Adi ndiye aliyemuua baba yake huyu Uqba ambaye ni al-Harith katika vita vya Badr. Kweli kama alilipiza kisasi. Na inasemekana kwamba Khubayb kabla ya pale aliomba nafasi ya kuswali rakaa mbili, wa huwa awwal man sanna rak'atayn 'inda al-qatl. Na pia katika mambo ya karamatul awliya na mambo ambayo yamempitikia Khubayb, inasemekana wakati alikuwa amefungwa, walikuwa wakiingia ndani wanakuta anakula, ana kijikole cha inab anakula, ampi chakula, yaakulu qitafan min al-inabi wama bimakkata tamratun, alikuwa anakula inab, anakula rutab. Makka hakuna rutab, hakuna inab, si msimu wake, lakini unamkuta anakula tu. Kwa hiyo Allah alimkirimu kwa shahada radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Qad ajma'a al-ahzab hawli wa allabu qabailahum wastajma'u kulla majma'i. Kwa hiyo haya ni katika masaib ambayo yaliwapata baadhi ya Waislamu kutoka kwa watu hawa ambao wana sifa ya khiana.
Wamekwenda kuomba watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakawafundishe wao dini, wakawasomeshe Qur'an. Riwaya inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa watu sita, na hii ni kauli ya Ibn Ishaq, na katika riwaya ya Bukhari kwamba hao walikuwa watu 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya amiri kwao Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi, katika kauli ya Ibn Ishaq. Lakini sisi tumesoma hapa kwamba aliyefanywa amiri alikuwa ni Asim ibn Thabit, Asim ibn Thabit ambaye ndiye aliyefanywa amiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni riwaya ya Bukhari. Kwa hiyo amepita kwa njia ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo wakaenda nao mpaka walipofika hapo sehemu ya Raji. Raji ni sehemu ya chemchemu ya maji ambayo wanaitumia watu wa kabila la Hudhail, ambayo ni sehemu iko baina ya Hijaz na Rabigh, baina al-Hijaz au katika sehemu ya Hijaz baina Rabigh wa Jidda. Rabigh ni sehemu za Juhfa na Jidda. Walipofika maeneo haya wakawapigia kelele watu wa Hudhail ambao inasemekana ni Banu Lahyan. Kwa wakawafukuzia, wakafuata athari zao mpaka wakawazingira wale, wakakimbia kwenye mlima kama tulivyosoma hapo. Lakini walikuja na hadaa hii kwamba tunawapa ahadi ya kwamba hatutawaua. Asim akakataa kuteremka, akapigana nao, wakauawa katika masahaba hao 10, takriban watu 7 wakauawa kwa kupigwa mishale. Akabakia Khubayb ibn Adi na Zaid ibn Dathina na mtu mwingineo. Waliposhuka wakawafanyia khiana tena. Yule mtu wa tatu akakataa kuingia katika mkataba ule wa khiana, wakamfunga kwa kamba za kisii za ile pinde zao zile, wakazikata, wakamfunga vizuri, wakawa wanamburuta kwamba lazima waondoke naye. Basi akapambana nao mpaka wakamuua pale, wakamwacha. Wakaondoka na Khubayb na Zaid, wakaenda nao Makka, na Khubayb akawa amefungwa kule, amewekwa ndani, hapewi chakula. Ndio ikaja hizo karamat ya kuwa anaonekana anakula inab, wama bimakkata inabun, na anakula rutab, wama bimakkata rutab. Basi hivi ndivyo lilivyokuwa jambo la Allah subhanahu wa ta'ala fi awliyaihi. Siku walipoamua kumuua sasa, wakatoka naye pale haram, wakaenda naye mpaka Tan'im, wakamsulubu, wakamtundika juu. Lakini kabla ya hapo akaomba aswali, aachiwe aswali rakaa mbili, akaswali. Alipotoa salamu akawaambia, wallahi laula an taqulu inma bi jaza'un lazittu, na hapa kwa Allah, lau kama sio kwamba mngesema kwamba mimi ninawoga, ningeendelea kuswali. Kisha akawaombea dua, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada. Allahumma, ewe wadhibiti wao kwa hesabu na waue wao na wala usimbakishe katika wao yoyote. Na ikahifadhiwa maneno haya kwamba aliyasema, laqad ajma'a al-ahzabu hawli wa allabu qabailahum wastajma'u kulla majma'i وقد قربوا أبناءهم ونساءهم وقربت من جذع طويل ممنع إلى الله أشكو غربتي وبعد كربتي وما جمع الأحزاب لي عند مضجعي فذا العرش صبرني على ما يراد بي فقد بضعوا لحمي وقد بؤس مطمعي وقد خيروني الكفر والموت دونه فقد ذرفت عيناي من غير مدمعي ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي شق katika baadhi ya riwaya, au ala أي جنب كان في الله مصرعي au kana fi الله مضجعي. Pia imekuja kwenye kitabu, imekuja masra'i, pia imekuja madja'i. Fi Fi ayi shiqin au ala ayi shiqin kana fi llahi madja'i wa fi ala ayi jambin kana fi llahi masra'i, maana moja, maangukio yangu ya kufa. Wadhalika fi dhati lilahi in yasha yubarik ala awsali shilwi mumazzai, tavibariki viungo vya mwili wenye kukatwa katwa. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Tatosha kwa leo. Tuje kusoma masatu bi'ri mauna na ghazwat Bani Nadir, sariyatu bi'ri mauna, kikosi cha bi'ri mauna, na khiana zinazofanywa na washirikina, na ghazwat Bani Nadir, ghazwat Dhati Riqa'i, ghazwat Badr al-Akhirah. Nanzur insha Allah. Au tumesoma kidogo sana, yatosha. Abiyati hizi pia amezitaja Ibn Kathir bila shaka, yani afwan, Ibn Kathir amezitaja Ibn Hisham katika Sira, Siratu Nabawiyya, Ibn Hisham, Sira Ibn Kathir pia zimetajwa Ibn al-Qayyim. Ukizipata zote ukazihifadhi itakuwa ni bora. Katika Rahiq al-Makhtum nadhani hata Sheikh Abdullah ibn al-Imam Muhammad bin Abd al-Wahhab katika Mukhtasar Sirati ar-Rasul yeye amezitaja beti mbili tu kama sijasahau. Sijua Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mtoto wake Abdullah na Mukhtasar Sira, kitabu kizuri, yeye ametaja beti mbili tu, walastu ubali hina uqtal muslima ala ayi shiqqin kana fi llahi masra'i. مختصر سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم شاء الإمام العالم العلامة عبد الله بن الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، رحمهم الله تعالى. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. 16.